Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna abiati nyingi sana ambazo kwamba zazungumzia fadhila za ilmu na ilmu. Hapa zinanidhihirikia abiati za Imam Shafii radhiallahu anhu aliposema: raaitu lilma sahibuhu sharifun wa in waladathu abaun liamun walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima qadrahu alqawmu alkiramu ويتبعونه في كل أمر كراعي الظأن تتبعه السوام ويحمل قوله في كل أمر ومن يك عالما فهو الإمام فلولا العلم ما سعدت نفوس ولا عرف الحلال ولا الحرام فبالعلم النجاة من المخازي وبالجهل المذلة والرغام هو الهادي الدليل إلى المعالي ومصباح يضيء به الظلام ففز بعلم تعش به حيا أبدا الناس موتى وأهل العلم أحياء. Imam Shafii asema raaitu lilma, hakika nimeyaqinia, nimeona kabisa kwa maono ya yaqini ya moyo, hakika hii ilmu sahibuhu, mwenye hii ilmu sharifu, ni mtu mtukufu sana. Wa in waladatuhu abau liamu, hata kama akizaliwa na wazee ambao kwamba hawana hadhi, hawana mbele wala nyuma, lakini ilmu inamuinua, inampa sharafu, inampamba. Ni kama yule mmoja alivyosema kwamba alilmu yarfa'u saghira hatta yasira kabira, ilmu inamuinua mdogo, mtoto mdogo mpaka anakuwa ni mkubwa mbele za watu. Wayadha'u alkabira hatta yasira saghira, na inamtweza, inamweka chini yule mtu mzima mpaka anakuwa ni mdogo ikiwa hana nini, hana mali. Idhan raaitu alilma sahibuhu sharifu. Na hapa pia katika usomaji kuna baadhi ya watu huwa wanakosea, wanasema raaitu alilma sahibahu. La, hii ni makosa. Sawa ni raaitu alilma sahibuhu sharifun, kwa sababu raa iko katika sampuli mbili. Kuna raa ya ru'ya albasaria, yani kuona kwa macho, na kuna raa ya alqalbia, kuona kwa moyo. Sasa ile raa yenye maana ya kuona kwa macho huwa hahitaji mafuulu wawili, huwa hahitaji mafuulu mmoja tu. Lakini ile raa ambayo kwamba huwa ni ya moyo inakuwa ni katika akhwati za dhanna, huwa inahitaji mafuuli wawili. Hivyo ukisema raaitu alilma, raaitu ni fi'lun wa fa'ilun, alilma inakuwa ni mafuulun bihi awwal ya raa. Kisha hii sahibuhu, sahibu inakuwa ni mubtada, kisha ha ni mudhafun ilayhi, sharifu inakuwa ni khabari ya sahib, kisha waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi thani ya raa. Idhan sawa ni raaitu alilma sahibuhu sharifun wa in waladathu aba'un liamun. Na wenyewe wasema uzuri wa mashairi ya Kiarabu huwa isifasiriwe yote, yani uzuri wa mashairi ya Kiarabu uyasome vile vile Kiarabu chake alafu yabaki vile vile. Na pia ananidhihirikia mashairi mengine hapa ya Alimamu Ali radhiallahu anhu aliposema kwamba annasu min jihati tamthili akfa'u abuhum adamu wal ummu hawa'u nafsun kanafsin wa arwahun mushakalatun wa a'dhumun khuliqat fihim wa a'dha'u fa in yakun lahum min aslihim sharafun yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u mal fadlu illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahda adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli al-ilmi a'da'u fafuz bi'ilmin ta'ish bihi hayyan abada annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Hizi ni baadhi ya abiati ambazo kwamba nimependelea kuzisoma leo tukiwa hapa katika Mlima Kenya katika ziara yetu, ambazo kwamba zahimiza sana katika ilmu, zahimiza watu kutafuta ilmu, na lengo letu kama tulivyosema la kuja huku ni ilmu. Idhan hizi vitu kama hizi tukiwa maeneo kama haya na tukiwa na malengo kama haya huwa zatudhihirikia tu na huwa hazina mwisho. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.